Chezesha mchezo ama mechi namba 17 kati ya Mbeya City dhidi ya Yanga uwanja wa Sokoine Mbeya amepewa onyo kali kutokana na kushindwa kutafsiri sheria licha ya uwanja kujaa maji kutokana na mvua kubwa kunyesha jijini Mbeya. Lakini mwamuzi Jonesia Rukyaa na msaidizi wake Sudi Lila wao wamepewa onyo kali baada ya kushindwa kuona baadhi ya matukio katika michezo kati ya Simba dhidi ya Yanga uliopigwa uwanja wa Taifa Januari 4 mwaka huu. Maamuzi hayo yametangazwa mbele ya vyombo vya habari na makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi Ibrahim Mwanyela kutoka ofisi za shirikisho la kabumbu hapa nchini Tanzania TFF. Sasa miongoni mwa vilabu ambavyo vilionekana kulalamikia maamuzi ya waamuzi hao ambao wamepewa onyo leo ni klabu ya soka ya Yanga. Nilimtafuta makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela. Wamepokeaje maamuzi hayo?
Ya kwanza napenda niseme kwamba tumezipata taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana sisi kama klabu ya Young Africans, wapenzi pamoja na washabiki wetu. Ukichukua kwamba tumeandika barua za malalamiko na tuliowalalamikia ndio hao ambao wamekuja kuambiwa kutolewa maamuzi ya kwamba wamepewa onyo. Lakini sisi ambao walalamikaji hatujaambiwa lolote mpaka hivi ambavyo unapozungumza na wewe hatuna majibu, na ndio maana hata juzi tulilalamika katika jambo hili. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba waamuzi hao ambao walicheza michezo yetu sisi kinyume kabisa na kanuni na taratibu na sheria zile za mpira wa miguu, ambapo sisi kama klabu tumeingia gharama za kusafirisha timu, kusajili timu, malazi, chakula. Mtu ametutia hasara, anakuja kupata onyo. Sisi tumepoteza pointi 2 bila sababu yoyote, na mechi ya Simba tumepoteza pointi 2 bila sababu yoyote. Kwa hivi ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba mwamuzi anaingia uwanjani kama vile ana maagizo ya kutekeleza na hakuna anayemuogopa. Kwa sisi tunasema kwamba kama klabu ya Young Africans na washabiki wetu, wapenzi na wanachama, kwamba hatujaridhika na adhabu ambazo zimetolewa kwa ajili ya waamuzi hao wawili, kwa sababu tulishalalamikia kwamba kwanza wafutwe, wasipangiwe katika michezo, na ikiwezekana baada ya uchunguzi kukamilika na kuonekana kwamba wanakosa waondolewe kabisa katika uchezeshaji wa mpira, kwa sababu mmoja kama mlivyoona aliyepewa onyo leo aliyecheza sisi na Mbeya City pia exactly jana tena amefanya mambo kama yale yale kwa watu ambao waliweza kuangalia mpira wa jana.
Kwa maana Florentino Zablon.
Kwa kama hana uwezo basi wamuondoe, na kama anakuwa na maagizo anayotembea nayo mfukoni basi adhibitiwe, aondolewe, asiharibu mpira. Mpira ni gharama. Mmeona nyinyi wenyewe vilabu mbalimbali vinavyosajili, vilabu vinavyosafirisha wachezaji, kuwaweka kambini, kuhakikisha wanawalipa mshahara, posho na vitu vingine vyote. Anakuja mtu mmoja anafanya maamuzi ambayo si sahihi na maamuzi ambayo yanakuletea hasara, gharama na mauzi, kitu ambacho sisi ndio
Pengine Mwakalebela, unadhani kama kuna maagizo haya anayatoa nani hasa?
siwezi kufahamu, kwa sababu ni mtu huyo unamkuta katika michezo mitatu mfululizo anaboronga. Kama utakumbuka tumewahi kulalamika hata mwaka jana kwa mwamuzi huyo anayetoka Dodoma anaboronga, lakini huoni hatua zinazochukua. Kwa maana nasema kwamba inawezekana kuna watu wanaofurahia na hicho anachokichezesha yeye ambacho kuna wengine hatukifurahii. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa shirikisho la mpira wa miguu pamoja na bodi ya ligi kwamba waangalie hawa waamuzi. Tunakwenda kwenye raundi ya pili hii ambapo watu tunachohitaji katika uwanja ni fair. Tunahitaji, kwa nini waamuzi hao mechi zingine wanakuwa wako fair, mechi zingine hawako fair? Huwezi kusema kwamba alikuwa mtu aelewe, unaona kabisa ana dhamira ovu, ana dhamira kabisa ambayo anatembea nayo, kwa kiasi kwamba tunasema kama Yanga hatujakubaliana na maamuzi hayo, tunaomba waangalie upya na adhabu kubwa zaidi zinaweza zikatolewa.
Na Mwakalebela, sasa barua yenu ya malalamiko mmetuma takriban barua 7 kwenye bodi ya ligi hazijaweza kujibiwa. Pengine unadhani kwa adhabu ambayo imeweza kutolewa ni danganya danganya toto kwenu nyinyi ili kuweza kuwafumbafumba msiweze kuzungumza?
Na kama unavyozungumza kwamba maamuzi hayo yametolewa ambayo ni very polite, ni very light, hayana mashiko, hayana uzito wowote na hayaeleweki. Sisi tunasema kwamba tunaomba tujibiwe kwa mujibu wa taratibu za kiofisi. TFF halikadhalika na bodi ya ligi ni taasisi kubwa, zina watu wenye uweledi, tunawaheshimu, wamepewa dhamana kubwa ya nchi hii kuweza kuongoza mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa kwamba hawatatuangusha, watafanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi. Turudishiwe majibu ya barua zetu ili tuone turidhike na yalichoandikwa au tuweze kusonga mbele zaidi ya kile ambacho tunaona kusudia kuona kwamba hapa tumeridhika na katika mambo.
Makamu mwenyekiti wa Young Africans anamzungumzia Frederick Mwakalebela akizungumza na mwanamichezo mwenzetu Nazareth Upete kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo. Maamuzi hayo yametolewa na kamati, nazungumzia bodi ya ligi ambayo imetoa maamuzi hayo leo. Sasa sikuishia hapo, nikabisha hodi kunako bodi ya ligi nikazungumza na mwenyekiti wa bodi hiyo, namzungumzia mzee Steven Mguto, kutaka kufahamu maoni haya ambayo yanatolewa na vilabu ikiwemo klabu ya Yanga ambao umesikia tamko lao kwamba wanahisi kwamba hawajatendewa haki kwa waamuzi hao kuendelea kubakizwa hapo ama kupewa onyo tu. Yeye anasemaje kuhusiana na hili? Na mwingineo nimezungumza naye zaidi kuhusiana na mwendelezo wa ligi namna ambavyo inaendelea mpaka hivi sasa. Ikiwa njiani kuelekea Uganda sasa, anazungumza nami.
Masuala ya waamuzi kusema kweli huwa tunayazungumza kila siku, kila siku tunayazungumza na tunayatolea ufafanuzi, lakini yamekuwa ni masuala ambayo kila siku lazima yanajitokeza. Unajua nini, linapokuja swala la waamuzi, kila mtu anataka tuchukue action wakati ule ule, lakini si kweli kwamba tunatakiwa tuchukue action wakati ule.
Naam.
Huwa tuna wakati wetu wa kufanya maamuzi, na sio siku zote kwamba utampata refarii anakosa unamfukuza.
Yeah.
Hapana, sio siku zote. Kuna wakati mwingine wa kunani hii, wa kupeana onyo.
Ndio.
Kuna wakati mwingine wa kuelekezana kwamba hii sio unayotakiwa kufanywa, na kuna wakati mwingine ndio unachukua adhabu kali kabisa ya kumsimamisha au kumwondoa. Kwa hiyo hili swala la marefari hapo, kwa sababu mnapotaka sisi tuchukue action ni kwamba tutamaliza marefari wote. Sasa kila siku kweli tutakuwa tunafukuza marefari. Vitendo vingine kusema kweli ni za kibinadamu. Halafu sisi tunakuwa guided na report ya match commissioner. Match commissioner ndio anayetuelekeza huyu refa hafai au anafaa. Sisi akawa rated chini, definitely sisi tutahakikisha kwamba huyu tunamuondoa.
Okay, nataka nikuulize pia ambalo liwe clear, ni kuhusiana na ratiba, yani ratiba ambayo tunafahamu Yanga na Azam walikuwa kwenye michuano ya kimataifa, mzee Mguto, si ndivyo?
Ndio.
Na ndio timu ambazo zilikuwa zina viporo kuliko timu nyinginezo ikiwemo Simba ambayo ilitolewa mapema kwenye michuano yake. Lakini juzi Yanga wamecheza, lakini hawajacheza hapa katikati. Ni kweli kwamba kuna kitu kilipitiwa, na kama kilipitiwa mnafanya nini sasa ili Yanga asiwe nyuma zaidi kimichezo na hatimaye aweze kwenda na kasi za vilabu vingine?
Ratiba imetolewa leo ya raundi ya pili, na nadhani ukitakapoiona ndio utaona jinsi gani tumeweza kuaccommodate hizo vinani hii, tumeaccommodate hizo viporo vyote.
Naam.
Kwa hiyo kama kuna kosa litaonekana kosa lipo, lakini ni kusema kweli tumejaribu kuweka ratiba ambayo najua tunabanwa sana, tuna mashindano ya chani, tuna mambo chungu mzima ambayo yanatukabidhi. Kwa hiyo kwa hali ya namna timu zitacheza kusema kweli kwa muda mfupi mfupi sana, lakini yote hii ni kwamba tunataka tumalize ligi yetu katika mwezi wa sita, wa mwishoni mwa Mei, tusiendelee zaidi ya hapo.
Okay.
Kwa hiyo ukiona ratiba nadhani itakuwa ina
Sasa kwa upande wa Yanga ambao inaonekana mliwasahau katika mchezo huu, nini kipindi hiki ambacho wengine wanacheza, mlikwama wapi?
Umesema tumewasahau.
Yani ni kama ilisahaulika ratiba yao kwa sababu walipaswa kucheza, kwa sababu walicheza Jumapili dhidi ya Mwadui, amini dhidi ya Prison.
Hiyo ni bahati mbaya imejitokeza. Kwa hiyo usiwezi kusema tumekwama wapi. Bahati mbaya ikitokea ni wazi kwamba kuna vitu vingi vimejitokeza hapa. Kwa hiyo hiyo ni bahati mbaya tu.
Ni bahati mbaya ilitokea. Na mliwasiliana nao au mliwaacha tu waendelee kufanya ya kwao?
Hatukuona kama kulikuwa na ulazima wa kuwasiliana nao, lakini atakayeuliza kama wewe umeuliza, basi sisi tunajua kwamba tunaweza kulitolea maelezo kama hivi.
Na wale waliojisahau kuhusiana na ratiba ya Young Africans, mwenyekiti Mguto, kipi ambacho mnakwenda kukifanya dhidi yao? Kwa sababu tunakumbuka kwenye mkanganyiko wa ratiba ya Azam dhidi ya JKT Tanzania, aliyechezesha fixture pasipo kufuata utaratibu mlimsimamisha.
Yule hakusimamishwa kwa sababu ya kosa lile tu, kulikuwa na accumulation ya matatizo, ndio maana lile likatokea. Kwa hiyo lazima ufikie mahali kwamba ndani hii saa nyingine unatoa onyo na saa nyingine unachukua hatua. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukatolea mfano hilo, kwa sababu hujajua kwamba kulikuwa na shida ngapi ambazo zikapelekea huyo mtu kusimamishwa.
Kwa hiyo sasa hivi walioshindwa kuitengenezea fixture mechi ya Yanga hapa katikati, mtakaa nao na kujadili kitu gani kiliokwamisha.
Hakuna swala la kujadili, tulisema tumekosea na tumesema tumekosea. Hakuna kitu kingine cha kujadili.
Sasa Yanga wakisema kwamba wao mnawachukulia poa, mtatafsiri nini sasa hapo mwenyekiti?
Mimi sidhani kama kutakuwa na controversy yoyote.
Mnahisi watakuwa wameridhika na hiki ambacho kimefanyika? Kwamba
Kama wakiwa na lolote la kuhoji, nadhani watatuhoji, lakini kwa sasa hivi labda wewe utengeneze kwamba sisi watuhoji, lakini mpaka sasa hivi hali ya fixture iko kama hivyo, sidhani kama kuna controversy yoyote.
hapana. Yaani kama Yanga hawajasema chochote basi fresh.
Wewe umetegemea kawaida unataka Yanga wazungumze nini?
Yaani tuachane na issue ya waamuzi, nafikiri imejibiwa vizuri kama mlivyosikia.
Kwa sababu
Yanga wanalalamikia hili. Yanga tumeona jana waamuzi na Zablon na jana salikuwa wewe
Of course kwa upande wa Florentino Zablon ndiye ambaye alicheza jana mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo.
Kwa hiyo nyundo ya leo ni ile ya kipindi kile
Sasa hapo ndipo ambapo huwa tunazungumza kwenye ucheleweshaji wa kufanya maamuzi kwenye matukio ambayo yalikuwa yametokea katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu leo hii tunazungumza onyo ambayo kapewa Florentino Zablon ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, ilikuwa mwaka jana tunazungumza Desemba.
Desemba ile mwaka jana. Ndio.
Leo hii tunazungumza leo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza, tunaenda kumaliza mwezi mzima almost uliopita, maamuzi ndio yanakuja kutangazwa leo, na kama na kumbukumbu nzuri Florentino Zablon kwa upande wa Yanga, kama leo watoka tena kuzungumza, kama na kumbukumbu nzuri walishamzungumza kuna moja kati ya game yao dhidi ya Coast, na hata mara baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City, Yanga walitoka wazi wazi, viongozi wakasema kwamba hatujawa na historia nzuri na huyu mwamuzi. Sasa ndio maana utata unakuja kutengenezwa, mwamuzi huyu ambaye ameonekana kama amekuwa anawapiga Yanga jana, imeonekana hivyo.
Yanga, alafu upande wa pili
Tunajua nchi imegawanyika, tunajua Simba na Yanga.
ndio.
Kwa hiyo it's obvious watu wa Yanga jana wametizama wakasema huyu ndio mwamuzi ambaye huwa anatuua sana, na leo mwamuzi yule yule amekuja kupewa onyo, anaonekana kuwa ana makosa. Na kuja kutizama ndio wakati tupo kwenye wanashikaji zetu wa kaunti ya juu ndani ya Ndinga Mpya Town East Africa Drive, tulikuwa tunapiga story kwa kile ambacho wanazungumza kwenye Kipenga Extra. Makosa ya waamuzi yamekuwa ni ya mara kwa mara. Mwanzoni mwa msimu huu kuna waamuzi ambao walifungiwa na kuna ambao walipewa onyo kutokana na kuchezesha chini ya kiwango. Lakini huyu Florentino Zablon alilalamikiwa, kalalamikiwa, leo kapewa onyo. Tunaona pia na kina Judisia, wakina Sudi Lila wapo humu.
Kwa hiyo nasubiria kwa mfano kwa lile la jana ambao
Labda tena kwenye ripoti ya mchezo wa jana kama itaonekana sasa, sijui atafungiwa, sijui atapewa onyo au line 2 ambaye alikuwa na hilo jukumu kama ndio atapewa huo mzigo.
nyingine
Sasa eneo ambalo tulikuwa tunajiuliza, kuna swali nilimuuliza Steven Mguto kuhusiana na mapungufu haya ya waamuzi. Amesema kwamba hawawezi kuwa wanawafungia kila siku wote.
Afungie wote.
Kwa hiyo hata kama hawaqualify, hawana hivyo vigezo, waendelee kubaki. Na ndio maana mimi nasemaje, kuna muda wote tunajiuliza, ni kweli hawa waamuzi wetu kama ambavyo Mguto anasema hawawezi kuwafungia watu, kwamba ni kweli hawana huo ubora? Kama hawana ubora, tutarudi kwa mzee wetu wa Manda Chama kwenye hizi kozi za marefali ambazo wamekuwa wanazifanya zimekuwa zina ubora kiasi gani? Je, ni aina hizo kozi ambazo zimekuwa zinafanyika au ni waamuzi wenyewe ambao tunao wanashindwa kuchukua hayo maarifa na kuja ku apply kwenye field? Lakini watu wanaenda mbali zaidi, ndio kama unavyosikia mashabiki wa Yanga wanalalamika. Inawezekana hapa wanafanya kwa makusudi, kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu haiwezekani kila wiki zikipigwa game za ligi kuu lazima utasikia juzi juzi pale Iringa kwenye game ambazo Namungo alikuwepo, tulimsikia Amri Saidi alalamika, tulimsikia Adolf Richard alalamika, hata kocha wa Namungo naye pia ambaye watu huwa wanaamini kwamba Namungo kama inapendelewa, naye pia kalalamika kuhusiana na waamuzi.
Wazi wazi. Lalamika ya.
Tulimsikia pia Juma Mgunda msimu akiwa analalamikia waamuzi.
Yeah.
Kwa hiyo mfululizo wa matukio ya waamuzi yamekuwa mengi, na mpaka unamsikia Mguto anasema tuwezi kufungia wote, ina maana hili tatizo wao pia wanatambua lipo.
Question mark nyingi sana. Ripo.
Sasa litaenda kumalizwa lini au tutaendelea kuishi humu humu?
Tuna vipi sasa hapo? Tulia, tulia Ibra Samu Mwambile. Achana na ishu ya waamuzi. Ishu ya bodi ya ligi kusema kwamba tumesahau hapo hapo, sijui inakuwaje yani, alafu bado watu wapo kibaruani wanafanya kazi hawajasimamishwa.
Kuna tukio la mwanzo la afisa aliyefanya makosa ya kiratiba kwenye mechi ile ya Azam, nafikiri ilikuwa Azam wacheze siku fulani, ikabadilishwa siku.
Muda ulibadilishwa muda.
Walibadilisha muda na yule nafikiri alipewa adhabu.
Kama ambavyo labda tuseme kutokana na ghadhabu alizonazo Ibrahimu leo hii kwenye hii incidents, ameipa siku ya leo, ameirejesha nyuma kwa tarehe 29
Sasa
Naam.
wakati leo ni tarehe 30.
Tarehe 30, naam.
Naye tunampiga miezi miwili.
Huyu nitampa onyo. Nitampa onyo.
Sasa mimi ninavyofahamu mpira, unajua watu wa mpira mara nyingi wamekuwa wanajaribu kuweka mpira katika dunia tofauti na dunia ya maisha mengine, lakini kuna mazingira fulani mimi naamini yanarudi kwenye hii dunia nyingine ambako mpira unaondolewa. Kwa nini? Kumekuwa na situations mbalimbali ambapo serikali zinazuiwa kuingilia na mikono mingine ya dola. Lakini mfano kwenye kesi labda ya ajira, kuna yule afisa aliyesimamishwa. Mimi naamini wanaofanya kazi kwenye bodi wanatakiwa wafate mikondo ya ajira ya kawaida tu ya sheria za nchi. Sidhani kama wana mkondo tofauti. Na katika makosa yanayofanyika ndani ya bodi, mfano yeye alipoadhibiwa wakati ule, nilipitia pitia kwenye sheria mbalimbali, kwa sababu mwongozo mkuu wa kutoa adhabu mtu anapofanya makosa kazini ni ile sheria Mama ya nani, Security of Employment Act ya mwaka 1964 ambayo ni sheria namba 62 ukurasa wa 399 mpaka 400 na ni section 19 mpaka 20 kipengele A mpaka S. Humo ndio unamotoa. Kwa hiyo hata unapomwadhibu mtu unafanya nukuu, unamwadhibu kwa kipengele kipi katika vile, lakini yule alivyopelekwa na kosa lake lilivyo, mimi najua kabisa kama utarejea huko adhabu alizostahili kupewa ziko pale.
Aha. Kipengele
Sasa leo hili najirudia kosa kama hilo hilo na hatujaambiwa nani anawajibika. Nilitarajia labda tungetajiwa safari hii ni nani atakayeubeba mzigo. On top of that, kuna hii kesi ya waamuzi. Mimi mwenyewe nimewahi kuchezesha kidogo na nimefanya makosa. Sasa huwa napata ugumu wakati fulani tunapozungumzia adhabu za waamuzi. Mpaka leo huwa sioni hasa ni adhabu gani sahihi kwa waamuzi. Kwa nini? Kwa kutokana na vyanzo vya makosa. Unajua vyanzo vya makosa, kuna ya kwanza labda kasi ya mchezo. Kuna umbali ambao mwamuzi anatakiwa kuwa na mpira kadri unavyocheza, lakini mita 7 kutokea 10.
Naam. 10. Naam.
Yes.
Sasa nikawa najiuliza, mfano mita 10 mpira ulipo, nikawa nawaza mechi ile ya Simba na Yanga, mwamuzi maana yake mita 10 alitakiwa kuwa alikokuwa nani, Adium.
Ndio.
Kwa hiyo ulipopigwa mpira kwenda kwa aliyefunga goli nani, Banka, ina maana mwamuzi alitakiwa awe tayari kafika pale.
Naam. Banka mama.
Sasa kuna situations wakati mwingine ni ngumu
Wale lines wale.
ndio wawe kwenye zile mita.
Ndio.
Yeah, sasa kuna kesi nyingine labda ya tension ya mchezo, halafu kuna swala la rushwa, uwezo wa mwamuzi, mahaba ya mwamuzi, mazingira ya mchezo na situations ambazo zinapelekea kile kitu tunaita benefit of the doubts. Tunaweza kuongelea kwamba adhabu wanazopewa ni ndogo, lakini kuna mwingine anakuwa hakudhamiria kufanya lile kosa kutokana na hali ya kimchezo. Ndio maana wenzetu wanahamia kwenye teknolojia. Sasa maswali yanarudi inapokuwa labda ni yule yule anakosea kwa namna zile zile dhidi ya timu ile ile, hapo ndio inakuwa swala jingine. Yeah.
Unajua, of course umezungumza kuna makosa ambayo huwa tuna describe kama makosa ya kibinadamu. Labda sisi wadau wa soka ambao tumekuwa tunafuatilia, labda tutizame kwenye makosa mengi ambayo yamekuwa yanafanyika, mengi yamekuwa ni yale ya kibinadamu au yamekuwa ni yale ya kiufundi zaidi, kwamba hiki tunachokiona hapa kwa mwamuzi, hili ni kosa la kibinadamu au hili tuliloliona ni kosa la kiufundi.
Ibra. Ibra.
Mengi hasa yamekuwa ni yapi? Kwa sababu tunapozungumza VAR leo ilikuwa ni kwa ajili ya kumpa mwamuzi second chance ya kuliona tukio ambalo lilimpita.
Sasa Ibra.
Sasa sisi hapa nyumbani inawezekana kutokana na uchumi VAR hatuwezi kuiweka, lakini tupime tu haya makosa ambayo yamekuwa yanalalamikiwa.
Wastani wa makosa.
Je, mengi ya kiubinadamu au mengi ya kiufundi? Kama mengi ya kiubinadamu, basi tunaweza kusema kwamba okay, inawezekana mwamuzi kapitiwa tukio hilo kuliona. Lakini kama mengi ya kiufundi, kuna haja ya kukaa na kuangalia utashi na ubora wa waamuzi wetu.
My friend.
La sivyo, my friend, tulikuwa tunaongea na Ticha Tiga na Lukinja, kuna siku hapa zilichezwa, kuna wiki takriban 2 mpaka 3 za ligi kuu.
Wengine wanaingia kule kwa ajili ya
Ile michezo
Wanachezesha wale wale tu.
ile michezo haikuonyeshwa.
Aha.
Sio umenielewa? Ile michezo kipindi cha Mapinduzi kuna game hazilikuwa hazionyeshwi.
Ndio. Yeah.
Leo hii sisi tunaozungumza hapa kwa sababu tumeona kuna games ambazo hatuzioni zikiwa zinachezwa.
Tumeona hii
Hayo mabalaa yake huko ndo unakuwa hujui wakiwa Mbeya au washikaji zetu wa ligi daraja la kwanza.
shuhuda ni Beni Mpogole akiwa Mbeya moja Tanzania. Vita ni vita mura.
Lakini sijui kama mmemsikia mzee Mguto, anasema kwamba kuadhibiwa kwa waamuzi kunatokana na ripoti ya kamishna.
Ya makamishna. Ya.
Sasa kama tunafika mahala kuna mifumo yoyote ya kuchezesha chini ya kiwango kwa ushawishi, inaweza ikawa kuna jambo tunasema mtambuka, ili mimi niandikiwe max fulani, si ndivyo? Ni lazima, si ndivyo? Lisiwe la moja kwa moja la mwamuzi. Ndio maana unakuta mtu anakwenda kwa equal safe, kwa sababu mwamuzi anapaswa kuadhibiwa kwa ripoti hasa anapokuwa chini ya alama 7 za mchezo wake. Unapochezesha mtu anaweka, siku hizi kuna referee ya sasa, si ndivyo? Alafu kuna commissioner ambaye anakwenda kuweka pointi zako. Zikiwa chini ya 7 zinaleta doubts kwamba umechezesha chini ya kiwango, unapaswa kuondolewa au la hasha.
Unawapisha.
Sasa kama kuna kitu kingine cha ziada, inawezekana ni cheni kubwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuchezesha yuko chini ya kiwango, ila mtu ambaye anatakiwa kufanya recommendation ni part ya ile issue. Kwa hiyo obvious hakutataona mtu anaenda anaadhibiwa, niseme hiyo.
Aya basi, hii ya kusema kwamba mimi nimekuelewa mwalimu, nimemuelewa sana.
Yes.
Lakini nauliza, nasema hivi, mnijibu kimya kimya huko.
Hili la kusahau ratiba ya mchezo wa klabu fulani. Yaani inakuwa vipi yani? Yaani kuna timu fulani zinasahaulika, inakuwaje? Walaki wakati ni kiporo, baadaye mkianza kudabodisha afu akaanza kulalamika wengine, inakuwaje?
Na ni nani hasa aliyesahau?
Na nani aliyesahau yani?
Sababu hawezi kuwa watu 20.
Kwani okay, tufanye hivi.
Sasa hayo wewe utanijibu. Ngoja tuenzetu afu tutarejea kimataifa. Lakini pia wanaosikiliza watuambie hii inakuwa kwa vipi yani? Kupitia
Akampesa kabla jana kimataifa. Kuna mwamuzi pia ameondolewa kwenye orodha kwa sababu alichezesha mchezo kulikuwa hakuna gari ya wagonjwa. Ambulance. Daraja la pili.
Na mambo ni mengi
Ya sasa mwamuzi aje kanule mpaka ambulance kule.
bwana, mpaka watuulize wenyewe afu tutakuja kuwatolea taarifa, lakini otherwise zile adhabu kama kawaida tutawapa kwa namna ambavyo tumeamua si wenyewe, na